A lot. Like umtu is a monster. Hata even a monster ni wadenye hata imdefine vizuri. He's a alien.
Kate, mimi nataka kushuka, mimi tu tunataka kukuambia manzi, aki be very careful and follow your heart. Hizi ni TikTok, usipressure na watu. Vile sasa umefeel kuji open up, you follow your heart, but be very careful, mama. We need you and we love you, please. Follow your heart. Usipressure na watu. Juu mimi najua huku nyuma kuna behind. Sisemi Kioi ni mzuri ama ni mbaya. Obvious haezi kosa uzuri yake mmoja, but usipressure. Kuna watu walikuwa wanataka kuona downfall yake, maybe ilikuja through wewe, but follow your heart, please.
Thank you. Ati 2 days mlikuwa pamoja kwa bed ama nilikuwa kwa bed gani nikiwa na yeye? 2 days mi nilikuwa kwa bed gani na yeye? Alichange namba yake akaanza kutumia 0115 sijui what. Akanipigia nayo, nilimtext nikamwambia nini? You should never call me. You should never call me. Na he said okay. Ni nini ingine yenye alikuwa anashinda akisema eti mi nilikuwa naye wapi? Nilikuwa naye wapi mimi? He's crazy.
Unajua Lesha? Kate, unajua Lesha?
Mm? Mm-mm.
Mama ameniambia amekuja kwa sema sasa niuliza ni nani?
Hi Kate, mambo.
Poa. Mwambie ni mimi.
Niambie, shida ni gani tena jamani?
Alinipeleka Mombasa gani? Mombasa hata alijua kama nilikuwa Mombasa a day before ni
Sasa ni kama ametuma.
hakuna Mombasa alikuwa anajua nilikuwa. Alinipeleka Mombasa gani? Facilitated alinitumia 2000. Alituma 2000 vile nilifika hivi, huyu mwanamke hata tukitaka hapa nje nitaonyesha kibanda yenye ilikuwa hapo. Alimwoshea nguo, akamwoshea nyumba, akamdai 1200 na alikuwa amemdai 300 ingine. Nikamwambia hebu lipa pesa ya wenyewe cause kila mahali ukipita ako na deni. Ukitembea hivi ako na deni, ukitembea hivi ako na deni. Nikamwambia hebu lipa madeni za watu. Nikamwambia hadi aonyeshe text basi. Nilimwambia I was just calling you kukwambia lipa deni za watu. Akaniambia nilipe mimi. The following day ndo alinitumia 2000. Nikalipa madam 1200 na 300 yenye alikuwa ametudai kitambo, ikakuwa 1500. Nikaenda kwa Nora, anajitileke na letanga Nora Kadhambi. Alikuwa amedaiwa 490. Nikalipa 490. Ni pesa ingine gani yenye nilibaki nayo? Hadi akaambia mwana, yani huyu mwanamume hata hana heshima. Huyu mwanamke ni mtu mkubwa kutushinda, ni mzee. Anamwambia vile huyu mwanamke kwanza, nilimwambia hebu chukua namba yake juu mimi sitaongea naye, chukua hii namba kwanza umpigie. Vile huyu mwanamke nilimpea namba, akamwambia yani unanipigia simu kwanza kunidai nini? Ati naomba JD, ati mimi sijakosa pesa. Anatumiwa usiku na mama wake. Mi nimelala naamka usiku napata mtu ako on, ako kwa simu anaongea na hao wanawake, ametumiwa pesa anakuja kuambia na bai ya watu lunch. Mm-hmm. Wewe don't talk about my mom. Ukinichorea saba na hiyo matokeo yako kama umeinua juu kama umbrella, sikukutuma. Hadi nilipiga Queen Frida juu alisema aliweka vidole, aliweka MC Chris vidole kwa matako. Wewe ni wacheni, usiongelelee mamangu tena. Usiongelelee mamangu tena.
Jaribu, don't go that road. You ni wrong turn. You're taking the wrong turn. Hii, ati nitaamka, nitakufanya, nitakuanika, nitafanya nini? Go do whatever you think you can. Acha nikwambie Triza, acha kusema eti ati alinipiga picha uchi. Like it's just a normal thing like any other couple. For real, mimi mamangu atolewe kwa hizi maneno kabisa. Juu nikianza kuongelelea mamake, hata vile Rocha alisemanga mamake, mtanichukia. Yeah, Pacific, it's normal. You cannot be in love with someone kama mwezi share some things. You'll definitely have to share. Na mimi si eti nilimtumianga nudes. Sikumtumia. Tulikuwa tuna take videos together. Akitaka kutoa atoe basi. Ati sijui si, ati mtu akiwa ati umeenda 360. Ati wewe ni mwanamke mshenzi sana. Na unapiga saba kuwashinda. Wangapi wameanikwa na wako uhai? Mwanaume unachora saba kunishinda. Mamangu hakumchat. Acha nikwambie, mtu mwenye alimtext anaitwa mama kamama. Mamangu hakumchat. Siwezi ongelelea mamangu vibaya, but mamangu haizi anaweza text Kiswahili. Ilikuwa unfortunate kwa hawakupelekwa shule wakiwa wadogo. Mnaona? So mamangu hawezi type message, hata akiwadanganya atawadanganya. Mamangu hawezi type message ati hivi message imeisha sentence moja, hawezi. Seti naongea hivyo vibaya, but that's my mom. Asiwaambie ati mamangu alimtext, mamangu hakumtext. Mamangu hawezi, like hata mi mwenyewe nikichat najuanga ni maybe sistangu ndo amenitext ama ni aunti yangu. Wewe tena shinda akijijustify ati Kate atarudi. Kate anarudi wapi? Uko na akili timamu? Sipendi wanaume wa hivi. We taja mamangu tena, taja mamangu tena ndo ujue kama mi naweza ongea nikiamua kuongea. Mtoto mjinga ati niko na wines, niko na biashara, uko na nini? You have nothing. Ni mara ngapi nilikwambia you should start over? Like just start over. How many times did I tell you that? Ukubali you lost it. Hadi mwanamke mwingine alikuwa anashinda akimpigia simu guys, anamwambia nitumie 200, hatujakula sapa, tuma 500. Vile nilikuja nikakuwa concerned, kumbe Kioi alibianga huyu mwanamume ati akimdanganya, anamdanganya ati huyu mwanaume alikuwa askari hadi akachukua loan na Kioi. Hadi mwanaume vile udem nilimuinboxini alikuwanga Mkamba, akaniambia ebu atacha, siwezi kuelezea Kate kwa nini naombanga huyu mtu 200 na 100. Acha nikupee namba ya bwanangu akwambie ukweli.
Bwanake vile alinipigia simu akaniambia, unajua Kenya huyu mwanaume alinifanyanga, alinibianga 800,000 plus. Ndio maana ye mwanaume ndo alimrudishanga jela mara ya pili, akakaa mwaka mzima jela. Akaniambia hata ukiona bibi yangu akimwambia atume 100 atume nini, lakini mali tutaipatana na yeye nitammaliza. Aliniambia hivyo, muulize kama sikumuonyeshanga message kama mwanaume akimwambia atammaliza. Amwambia kama hakusema atammaliza. Huyu mwanamke aliniambia hivyo, ndo maana namwambanga 200 juu bwanangu analipianga loan, mshahara yake yote inaendanga kwa loan. Niko na gari, sijui niko na Mercedes inafanya airport, mpaka na mi najiambia kwa akili, watu wenye wameshaenda airport, niambieni Mercedes yenye mmeshaipata airport. Ati ni ya Uber. Nani ameshaiona hiyo Mercedes ya Uber ya airport? Nani ameshaona Mercedes airport? Ati Mercedes yangu iko airport. Ati anaenda kwa Kanyari, na Kanyari ni wazimu mwingine. Anaenda kuanza kumwambia ati Kanyari, gari yangu sijui imeharibika nini, nipee 100K. Anakuja hapa anaanza kubrag, Kanyari ndo alinitengenezeshea gari yangu. Gari gani? You have nothing bro. Wewe uko na akili yenye uko nayo, uko na maisha uko nayo, na kuna maisha yenye unaishi kwa akili. Kwa akili uko na pesa mingi sana, wewe ni milionea. Na unajua tu vizuri in real life hauna kitu yoyote. Si ulikuwa unatumia Vivo V17 hiyo miaka yote. Ukaanza kutumianga simu yangu kuingia live. Wote mulishikashika matiti akaiba simu yangu. Bila liba simu yangu ukanipeleka town nikachukua Vivo V40. Hadi wa leo wananitumianga message. Vile kio ilivunjika simu yangu ulipelekanga wapi? Wanatumianga message nilipia polepole, nililipa deposit ya 12,000. Hadi wa leo wananitumianga message. Nilipe, sijui kwenye ulipeleka simu ikatengenezwe kioo. Ndo alikuwanga anaingia nayo live. Saizi juu umechukua Samsung hapa S21 unalipia polepole 2,000, unaona umekuwa mwanaume. We ni mshenzi sana. Unashinda ukidanganya huku, ati unashinda una manipulate watu ukijiona ni kama wewe ni mwanaume. You stupid. Ati wewe ni gay, wewe ni gay. Wewe usini, don't trigger me anymore. Na usiongelelee mamangu tena. My mom is not your age mate. Vile ulifungwa jela ukaishi mwaka mzima juu ya Tala kuibia watu, mara ya pili ukapelekwa jela juu uliibia huyu mwanaume mwingine. Watu wako ni kuna mwenye alikusaidia? Kuna mtu alikusaidianga kwenu? Kuna mtu ashai kusaidia? Ati mamangu, niko na gari ya mamangu, na uliacha mtoto wako akiwa na miezi 2 hospitali. Unashinda ukisema eti niko na mtoto anaitwa Gift. Ulisahau mwenye ulipatanga huko na ulisahau mtoto wako na Mluya. Na unajua bibi yako ako karibu kuzaa. Umetoka town umeiba simu hujafanikiwa. Umekuja kwa nyumba, huyu mwanamke umekuja na nguo zimeraruka raruka, yeye ndo anashona. Umetoka huko umepigwa ngumi, yeye ndo anakukaanga. Unaenda eti kwa sababu unaacha simu, unaiba ingine. Yaani unandoa hata una akili timamu. And you're here talking about my mom. Stupid nigga. Ati natumia mamako nudes. Wewe. Wewe, wani late kama. Mamangu aliona hizo nudes unataka aliona hiyo kitu yenye unataka kumtumia before wewe. Wewe ni mgeni, hata unafaa kubisha hodi. Mamangu aliona hiyo kitu unataka kumtumia kabla wewe kuiona.
Sawa, uliona ukiwa late, ungefaa kupiga hodi ndio basi uanzane nayo. Mshenzi sana, eti natumia mamako news, nafanya. Unaniambia nini? Ati natumia mamako na post, ati na create WhatsApp group, nafanya nini? Wewe kenye unataka kutumia mamangu aliona kabla hata ijamea nywele hata moja. Aliona before uione. Sawa, ameiona, aliona kabla uione. Ati kenye nyimbo yake nakuja kukukata shingo. Yes, nilikutoa kwangu na narudia, nilikutoa, ndio maana niko hapa. Ulikuwa unakalisha hiyo kichwa yako ngumu hapa kwa hii kiti, ukionyeshana live eti ukiwa hapa kwa TV. Nilikutoa hapa, yes I did, na sikuambia mtu yote kwa hii live. Watu wenye walikuwa wanataka kunisaidia uliwa manipulate, ukawapindua akili. Hakuna mwenye alitaka kunisaidia. I did that alone on my own. Sawa, I did that alone. Sawa, nikitoa huko meja ni I got a all major kutoka Mihango. Hata sikuenda Karagita kwenye nilikuwa. I got a all major na askari wangapi? Wawili. Ulikuja kuongea hapa Kimasai ukiambia askari ati tafadhali niacheni, sina mahali kwa kuenda, kesho nitakuja kutoa vitu. Nilikwambia aje? Hauna mahali kwa kuenda, juu mimi ndo napatanga mahali kwa kuenda. Nilikwambia aje? Vile nimekuwa nikitafuta kwa kuenda, kwenye nilienda kulala niliambiwa nisirudi. Kwa hivyo pia wewe unafaa kufanya nini? Enda ukatafute kwa kuenda. Ukanitukana, ukanitukana, ukanitukana. Vile ulikuwa unataka kunipiga ulifanyiwa nini? Ulipigwa makofi na teke ukiteremsha na uko stairs kama mzigo imefungwa vibaya kwa motorbike. Shenzi sana. Unakuja hapa kuniambia nini? Hati unaamka hivi wewe, na si kuambia mtu yote. Kwa nini ulikuwa unaingia live kwa kitanda ya white na ulikuwa unaingia kwa kitanda ya grey? Na hiyo ni wiki ngapi? Na nikakuja nikafunga nyumba yangu na padlock mbili na nikaenda Mombasa na bado nikarudi. Kwa nini hukuambia hivyo watu? Hukuambia watu nilikuwekea huko manguo zako chini na karatasi ya takataka, ukabeba manguo na viatu peke yake, ukaacha vitu zingine hapo. Uliambia ulibeba simu ya ule Mburundi alikuwa anakuoshea manguo hapa. Uliwaambia ulibeba hiyo simu ukawaambia eti unaenda kumtengenezea na ushikangi simu yao, ukabadilisha namba. Sasa unatumia namba gani? 010740 ulipeleka wapi? Juu ya madeni. Asubuhi, mchana na usiku uko tu kwa madeni. Hapa online una portray like a good person. Kwa nini uendi kwa Kados? Siku yenye kwetu watu vile siku yenye mamangu alishikwa, vile ulienda huko station na nikakuja huko station, vile ulitoka station ulienda wapi? Kwa Kados ulikuwa na pesa ngapi? 29 bob kwa M-Pesa, shilingi 29. Ukakuja hapo ulidaiwa na watu wangapi? Watano. Uko na madeni kila mahali. Ati nitapost nudes zako, ati TikTok itasimama, sijui nini. Wewe ulipostiwa Telegram, ni nini ilisimama na maisha iliendelea? Tulikuwa Telegram.
Chekesha. Chekesha host.
Hebu nichekeshe, wacha nitafute kuchekesha hapa. Ni nini ilisimama? Silikuwa Telegram ukitoka huko bafu ukizungusha zungusha matako hapo. Nini ilisimama? Ai, eti sipendi, sipendi, sipendi. Ni nini yenye upendi? Ni nini kenye upendi kwa hii dunia?
Ni vile tu hivi ilikuwa hivi kidogo. Ati nenda kubuy gel, ati sijui nitakufanyia, ati itaingia vizuri kwa as mjinga. Mundu, don't provoke me. Nimeongea tu vitu kidogo zenye sitaki mambo mingi. Niwache, nilikuacha vizuri na wache kunitumia takataka zako za message ukiniambia unakuja kunikata shingo. Wewe achana na mimi, niwache. Usijaribu kuongelelea mamangu tena. Na uniongelelee basi ndo niongee vizuri. Hata nimeongea polepole. Hey. Yaani mtu imagine umekaa vizuri ati mtu anakuja na kuandikia hivi. Hebu niwaekee mniambie. Mtu anakuja na kuandikia hivi. Ati juu nilipost nilireply comment section nikasema sirudi. Ati sinaona you can intimidate me. Game on. Umeitisha vita, right? Sawa, utakufa kama nikufa. I'm a no nonsense dude, please. Report this as soon as you haven't lost it all. Najua ma 100 meters away. Nikamwambia aje, do your worst. Na akaona hata hajachoka vizuri akili. Akaenda kwa rafiki yangu, akaingia kwa inbox ya rafiki yangu, post yenye alikuwa amepost na chat yenye nilikuwanga nime text na best yake anaitwa Coach, akasema nimeanza hapa and the end is grave. Hakuna wacha tufanye vile anataka. Ananitishia na hizi ujinga. Ujinga anafanya. Akaona niko unbothered. Akadelete hizo chats kwa hiyo best yangu. Ikakuwa it deleted for everyone. Utaishi kunitishia hadi lini? Siwaambie vitu. Kelsey, wacha nikutoe hapa. Ngojeni kwanza.
Kitu Wamasai wana common sense ama?
Ana akili timamu, wazimu. What do you expect from a form 2 dropout? Mtu alijua kukuwa mjanja juzi.
Kate, niko na swali. Ati alikuwa anasema anunue gel ifanyie nini?
Angie kwa matako yangu.
Sana Kate.
Huku nje mnakula matako eh?
Alafu anakuja kujifanyia eti kina Githaiga yeye ati wewe niwache. Wewe usijaribu kuongelelea mamangu tena. Usijaribu tena. Nilikuwa nimeficha na bado sijamaliza. Wacha hiyo time. Endelea tu na hiyo puzi yenye unafanya. Thank Endelea tena. Na hiyo yani sijaona mtu mwenye ako na maisha mbili tofauti. Kuna maisha yenye yako na kuna yenye iko kwa akili. Yani I've never seen such kind of a person. Uko na akili, uko na hiyo maisha yenye uko nayo yenye ni reality na kuna ingine yenye iko kwa akili. Alikuwa anasema anataka hiyo nini, hiyo KY gel. Mjinga wewe. Ati unakuja kuambia ati mamangu ataenda jela, mamangu atafanya. Wewe Wewe sitafutangi pesa na mamangu na hakuna mtu mwenye niliambia hata story ya mamangu. Na ukiongea huko vituko zako uongeange huko. Ati Mwiti wewe ni mwanamke. Mwanamke na unachora saba kumshinda.
Kitu unamwaibisha, aki unamwaibisha vibaya.
Hata sijaongea babe, aki nikaongea.
We,
Nikaongea saizi hata na
aki anaibisha Baby Shark vibaya. Bali yako Mungu amguze tu.
Amenikasirisha kuongelelea mamangu. Thank you, Queen.
Ah, ah, ah.
Thank you, Queen.
We,
Hey.
we,
Say you are gay. Eti wewe ni Mwiti, you are a woman. Wewe. Kumbe hata vile ex wako alikuwa anasema ulikuwa unataka kukumkula matako ilikuwa ukweli. Hata kikukuwa saba ilikuwa ile kijiti ya jembe. Ukiweka hivi chini vile inakuanga hivi. Wewe na hiyo matako yako unashinda hata hujui kuosha matako. Mjinga hii.
We. Kitu uko serious? Masai jukosha matako.
Siwezi danganya mimi.
Ah.
Kwanza vile umeguza mamangu ndo umekosea sana. Mara ya kwanza uliniambia nini?
Oi.
Ulilamisha hata airi hata matako yangu iwezi ingia kidole. Yako iliingia vidole mbili, mjinga hii. Idiot.
We.
Niweke hivi matako kwa uso na akili yako timamu.
Eh. Eh. Ah, ah.
Baadhi amenichokoza. Kwanza kuongelelea mamangu ndo amekosea sana.
Kanyaga, Kate kanyaga, kanyaga kabisa.
Ati una vidole mbili hivi zinaingia kwa matako unanimonia na alafu unakuja kuniongelelea. Silly.
Funguka client. Funguka client.
Hata
Kumon tena.
Alimon.
hivi vidole zikiwa na mafi, watu wenye walikufunza hivyo kuwekwa vidole kwa matako hawakukwambia kama watu wanaoshanga matako kwanza.
Ha. Eh.
Funguka.
Kumon tena.
Chini kulambe matako na naeka ulimi yangu hapo natoka na mafi na unaniambia hapa.
Mwanaume.
Wewe nikome sana.
Twende nalo Kate. Twende nalo. Niko tu hapo nasikiza. Twende nalo.
Matako yako ilipanukia wapi ikakuwa inaweza ingia vidole mbili?
Oma nangole.
Vidole tena.
Ilipanukia wapi? You stupid. Umeongelelea mamangu umenikosea sana.
Kate Mwende. Ui, asi.
Umenikosea sana.
Imeharibika leo. Ni kumoto leo.
Ati unashinda ukiniambia mara ya kwanza vile nilikuweka kidole ya kwanza ya pili.
We.
Ukimona hapa ukimon. Ukaniambia mara hukufikiria kwa nini mara ya pili nilikwambia sita kuweka vidole. Matako chafu, Fatuma mchafu.
Chafu tena. We.
Kitu kwa serious irusha vidole.
Eh, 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 eh. Unamaanisha Baby Shark huwa ushi matako ama ikoaje?
Sasa Baby Shark kimona anamwona aje shwari?
Fatuma mchafu. Mtu mwanaume mwenye anaweza kaa wiki mzima kama aogi.
Mimi kitu imeshangaza Captain ana mon.
Aha.
Aje sasa. Twende nalo.
Alikuwa na mwana,
Kama unaniua Garimon.
na enjoy, utanikula lini? Ati nikikuona ananiambia ati nikule.
More saliva, more saliva.
Unaweza
Idiot.
Aya, Queen yuko hapa. Queen anikumbusha mbali.
Niko hapa. More saliva, baby. Hey, kumbe Kate pia wewe ulikuwa unaweka saliva.
Ah, hey, hey.
Wewe niliweka vidole zangu zikatoka. Kwani kwa nini hakufikiria kama ati nikaweka ulimi? Hata mi sikuwa na akili. Nimempandisha.
We.
Ati I hate gay, ati LGBT. Wewe una hate nini kenye unapenda?
Hadi unaniambia eti ni kama sina nails, unaniambia nikate makucha vizuri zisikugware.
We,
Hey, hey.
wapi huko?
Hiyo matako yako wewe, kwa nini yangu, kwa nini ati
Hey, but imenibamba.
usinikumbushe ulikujanga ukafanya nini? Wewe, this was a bad day at work, bro.
We.
You fucking with the wrong motherfucker. Nashinda ukinisumbua akili, ukinisumbua, ukinisumbua, ukinisumbua. Wewe, tuheshimiane. Kwanza kuongelelea mamangu, sijai kuongelelea vitu zingine, lakini kuongelelea mamangu ndo umenikosea. That's my mom. Ati alikutext mamangu hata hajui kuandika, na she's my mom. I'm so much proud of her. Ni vile hakupelekwa shule kwao, na ndo maana alinipeleka shuleni, ndio maana niko hivi.
Kate, sasa ulikuwa unamkula kila saa mkiwa nini? Ulikuwa unamkula kila saa mkikulana ama?
Hebu niweke akaunti yangu private. Nitaka aje, lazima ni wadrop kwanza.
He,
L, Kate, unafaa uweke AL hapo chini pia na plus maybe 35 ama 30
ni AL ama ni AI?
I swear sijui, hebu nione.
Siweke tu ona, siweke tu plus that hapo juu. Kwa sticker plus that itakuwa tu fine. Juu ukiweka private utaangusha kila mtu.
ama plus 35. AL iko chini kabisa AI.
Ai, ai. Nimeweka.
Na vya chai imeiva haki.
Yeah.
Na vya chai imenoga huku. Yes.
Block.
Ah, tupate sasa results za matako sasa. Tuko ready.
Ayaya, unapenda udaku. Lazima ungerudia kwa matako.
Baby Shark alikuwa na mona aje Kate?
Hivyo ati imenibamba ni moja.
Ah, baby, I'm feeling good.
Aya.
Yeah. Ah. Wewe umeshanimonia na unaniambia.
Na venye ako na matako kubwa.
Mungu wangu. Ah, ah. We. Ah, ah.
Eh? Watu kufikiria kwa nini sikuwa nataka kukuweka vidole tena.
Aya.
Anakwambia umguze matako ati hapo hivyo kwa shimo mkikulana vidole unatoka hapo zikinuka sijui nini. Mwanaume like huyu mwanaume angekaa hapa kwa nyumba kazi ni kubadilisha shati.
Pupu. Pupu. Wa, hopa kwa anuka pupu.
Mafi hata akitembea.
Ngole, ngole.
Yeah, kwani hakuna tishu? Ay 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 ay.
Ziko hizo ziko kila mahali, hata zingine ziko huku.
Oh. Oh, basi yeye ni mtu wa maji.
Hii.
Mavi, ngole.
Yaani usinijaribu Peter, mimi nikianza kuongea, hata nimesema jina yako mara ya kwanza, nikiongea utanichukia.
Ah, mi ni weni yaki. Ni weni. Thanks Susan.
Kate, I hope ajui penye unakaa. I hope ajui penye uko.
Anajua alinitumia messages, hujaona messages zenye nilionyeshana ati I'm 100 meters away, ati nakuja kukukata shingo. Nikamwambia do your worst.
Ah, huyo Kate hakuna vitu anaweza fanya.
Yaani kitambo alikuwa akiongea na namwambia ati nisamehe, napige magoti nikiogopa kifo. Kumbe naogopa kifo ya mwanaume mwenye like you have nothing to do.
Ah, usiogope.
Ati Kate endelea move on,
Hizo ni vitisho baridi.
Hizo ni vitu za baridi.
kazi yake ni kumove back na move back to who? Juu nilienda kukunywa kwa ex wangu, hiyo ilikuwa wines yangu na niliachia ex wangu cause I knew tulishare something special na nilijua situation yake na singetaka kumove away na Kenya alikuwa nayo at hand.
Si pia Janet Maingi amefanyiwa hivyo.
Sawa, tulinunua land na a reminder, pesa yenye ulitumia rafiki yangu akuje mkunywe naye pombe hapa, umdinye, acha kubehave kama virgin, kama anaogopa dick. Ukimwambia ati Kate akikuja hapa hakuna kenye atafanya, hawezi kuja hapa, ati utakuja, ati unakaa vizuri. Huyo ni bibi ya mtu na kona watoto wawili na kukuwa amekujia makende. Umbwa. Hiyo pesa yako Tulilipa 1300. Reminder kidogo tu. Reminder, tulinunua na hang. Tulinunua 1300 tukalipa kwa hiyo till na 200 nikampea ya motorbike, akapanda akaenda kwake, akaenda akalala na bwanake vizuri. Stupid man. Unatumia di jirani yangu dhao, unamwambia kuje mkulane, eti akuja oshe nyumba alafu mkulane, ati mi nilishai kuaccuse na kuaccuse na jirani mwenye mimi nikiwa kwa hii plot, hakuna jirani mwenye ashai nishai associate na yeye, hakuna jirani najua jina yake juu ulikuwa na wao hadi wananitumia hadi mwanamke akatafuta namba yangu ananiambia kwa nini huyu mwanamume ako hivi, ati kuja tutakulana na unioshe vyombo nikupee 5K. 5K yenye unangojea wa mama wenye unawaambia eti nataka pombe, nataka JD utumiwe ndio upewe wanawake. You're stupid nigga. Sijamwona. Ii? Nilikuwa nakaa hapa navumilia. Unaongea na wanawake ati nini nini, unaamka una delete contacts zote kwa simu yangu. Na kuangalia na unanipea simu unaniambia save namba yangu sasa. Like I was your slave, not anymore. The fear is gone, bro. Huwezi kuniambia kitu ati that's why I told you to do your worst. Ati unakuja kunikata shingo. Ulikuja Nairobi nyuma yangu. Ukiiba simu huko town CBD, ukikimbizwa ukienda kwa bibi yako na nguo zako zimeraruliwa, kama umefura kila mahali. Nilikuwa Nairobi. Idiot. Hata ni kama ndo uliibianga rafiki yangu simu CBD.
Ni mwizi wa simu.
Alikuwa anaiba simu.
We, ni mwizi.
Hata niwaekee hiyo nini. Alikuwa anaiba simu anaenda kwa huyo mwanamke akiwa na barabara.
Ah, ikono masiwa siku hizi wamesota aje?
Kwa nini mtoto wake wa miezi 7 saa hizi wa 2019 miezi 6 saa hizi hajawahi kumuona hivi na macho, hata vile alikuwa hospitali. Huyu mwanamke alikuwa na huyo mtoto anafanana sistako Joy.
Mwaka 6.
Hajawahi muona hivi, hata vile alikuwa hospitali, hata akitaka damu ungeenda kumdonetia. Ati niko wapi? Ati hata nimepata accident, nimerudi.
Mtu angukia Diana Ross.
Mshenzi.
Itaangusha nani? Queen.
Captain. Mimi na kwa yae.
KAYTE.
Pia captain ako pesa kidogo.
Ile siku ile story ilikuwa inasemekana walikulana kwa choo, ni ukweli ama ujui?
Hata ni kama walikulana, si ndia.
Acha nipandishe Diana Ross.
Tumanye ushona matako inatoshea vidole mbili kama hujai kuliwa matako. Alafu anaulizwa kwa nini alikuwa anaenda kwa club za gay. Anaanza kujifanya hapo eti nilikuwa nimeenda eti kutafuta chai. Kutafuta chai gani? Usi Diana Rose.
Ni yeye, ni backup.
Ati nilikuwa nimeenda kutafuta chai. Ulikuwa unaenda kutafuta chai gani kwa gay clubs?
Alienda huko akarombosa na venye anachanga hiyo matako yake nje.
Alikuwa hapo na yeye matako yake akitingisha, hata vile saizi anakaa msumari. Idiot. Unakuja kuniaddress mtu mwenye alikufanya ukamon. Are you crazy? Tena unaongelelea mamangu. Hi Diana.
Okay, how are you doing? Unanisikia?
Nakusikia Diana.
Wacha nitoe earphones. Nimetoa. Unanisikia sasa?
Nakusikia.
Nilikuwa nataka kukuambia don't underestimate Peter Kioi. The things that you said about him, these are things that are going to bruise his ego very badly.
Yeah.
Na Peter Kioi has nothing to lose.
Yeah, aliniambia hivyo.
Peter Kioi has nothing to lose. Nakuambia, remember what I've told you.
Yeah.
You need to make sure you have a documented report with the police. Report this man.
Yeah.
These things you're saying here, they are good for awareness, but you need to report Peter Kioi to the authorities. If you don't do that, you will not be safe.
I did.
This man has a pattern that is dangerous. And I can tell you this man Usipochunga atakuua na ajiue, ajiondoe uhai.
Mm.
Hizi vitu umesema juu ya Peter Kioi si eti hatujazisema, tumekuwa tukizisema hapa, lakini watu walisema tunadanganya.
Mm.
Me, I know Peter Kioi as a very violent man and a dangerous man, and I've been saying it for years.
Yeah, over and over.
So I need you to be careful. People will want tea, watu watataka chai hapa kwa TikTok, but your life, maisha yako ikichukuliwa itakuwa ni yako.
Mm.
Yeah, maisha yako ndio itachukuliwa, si ya mtu mwingine.
Mm.
So when you're creating awareness, do it properly, yes. Having your account public is good because this is awareness you're creating. And don't be afraid to talk about Peter Kioi and his violence because this is protecting other victims. So tell his story with the truth that you have. Let TikTok know Peter Kioi and what he is.
Mm.
When you are done, go and report this man.
Yeah.
Go and report him properly. Unasikia?
Mm.
So that you are safe and you get the protection that you need.
Mm.
Because I believe this one has nothing to lose. Huyu ni mtu mwenye hana chochote, hana chochote na hana mbele wala nyuma.
I know. Mm.
So kukutoa uhai na kujiondoa uhai. And I'm telling you, there are things he's targeting. He might even target even your mother, even your child. So just be careful. Na ujue pattern ya mtu mwenye ako violent na abusive kama yeye. Na hizi messages uko nazo zote, document them.
Mm.
Document them, put them somewhere where people can access them. Uziweke hata hapa kwa live yako, watu waziweke, ndio kitu ikifanyikia. If you go missing, if you disappear, we have evidence to put on him.
Mm.
Make sure you display everything.
Yeah.
Sawa, mimi nimeshuka.
Thank you.
And take care of yourself.
Thank you.
Huyo mtu aliniambia he has nothing to lose, na it's true. Hana kitu ya kupoteza cause he has nothing. Hana kitu ya kupoteza na hana anything yenye anaweza poteza kwa hii dunia. Hana, and that's the truth.
That is the truth. That is the truth. Kate, make sure you.
And si nilichukua OB na OB yenyewe nilipeleka station Karagita, nikaona wanisaidii, nikaenda Mihango kwenye Frida alimpeleka Mihango.
Mm-hmm.
Huyo meja wapo ndo tulikuja na meja na askari wawili, ndo alikuja wakamtoa, wakakuja wakamtoa nini, wakamtoa kwa nyumba wakiwa wawili,
Kamchapa kama gunia waru.
na akaambiwa asiwai nikaribia juu hadi alikuwa anaongea mbele ya askari eti I'm telling you this, if it's not I'm not going to have Kate. Huyo askari akamuuliza, kwani is she the first person to date you? Ati she knows a lot about me, ati hata naweza waonyesha eti niko na news zake. Askari wakawambia stop, we are not boys. Akaanza kuniambia eti kitu yote yenye nilinunua kwa hii nyumba na akiwa in the picture ni pesa yake, sijui nini. Askari akaniambia, you see Kate, this is what comes when you date boys. Nikamwambia it's a boy. Ati anakuja kunipiga. Ndio huyo askari alikasirika akamwambia we've been so gentle with you. Walimpiga wakimteremsha. Kama anakuanga na hiyo mdomo ya kusema vitu, kwa nini hakusemanga hiyo time? Kwa nini hakusemanga hiyo time? Kwa nini saizi akaangi hapa mali alikuanga anakaa kitambo? Kwa nini akaangi hapa?
Hana makao.
Mbona kwa
Have the OB, then that is okay. Yeah, you need to have the OB.
nilichukua ya threatening kitambo sana, hata nilichukuanga date 19 last month, nilichukuanga kitambo sana, na kaambiwa asiwai hivi siku moja, na akaambiwa akae mbali na mimi kabisa, na akaambiwa if anything nikaambiwa kama kuna kitu yenye atawahi kuniambia Vile alisema hizo message za kunithreaten akiambia rafiki yangu, nika screenshot, nikasema asubuhi naamka tena aende alale ndani vile alilala.
Yeah. Oh, that's good.
Kwa nini hakufungua live awaambie alilala ndani? Mbona hakusema alilala ndani? Cause kazi yake, he only wants to satisfy his ego. Cause he was fighting so much, anaambia watu mtawahi kuniona na Kate, nitarudiana na Kate, nitafanya nini na Kate. Kwa nini alikuwa anataka kuprove to the world wrong? Si eti hata alikuwa ananitakia eti tukue pamoja, eti tukue ati tupendane tena. The only thing that he has been fighting for ni mimi na yeye tuonekane pamoja, alafu sasa aprovie watu wrong, watu wenye walikuwa wanamwambia he was doing wrong, awaprovie wrong that I have Kate with me. That's why ile siku yenye alipigianga bradhangu simu ndo alete screenshot huku eti nilikuwa nimemvideo call. Niliambiwanga bradhangu, hata alikataa kufungulia bradhangu. Nikamtext nikamuuliza like how can you even unaita bradhangu kutoka huko Athi River akuje mkunywe pombe na unamwacha akaenda ako na demu yake mwenye anaishi Mwihoko Kasarani na huko uende huko umwache, na akikuja kubisha mlango juu uko na mwanamke kwa nyumba unakosa kufungulia bradhangu. Na simu ya bradhangu ilikuwa imezima hadi nikamuuliza like
Oh my God.
That's not good.
uko na guts za kukosa kufungulia bradhangu kwangu, place yenye anajua ni kwa sistake ndo place yenye anaweza enda, unakosa kufungulia bradhangu kwangu.
Mm.
Ndo akaniambia eti hata I'm going there, niko kwa barabara sijui nini nini. Bradhangu hadi majirani ndo walikuwa wananipigia simu wakaniambia your brother has been here, na bradhangu simu yangu kama imezima hakuna vile angeenda na hakuna mwenye anajua kwa plot, angebisha kwa jirani, definitely alibisha kwangu.
Yes.
Na vile alibisha Kioi hakumfungulia
Yes.
So wrong.
hadi vile alifika nika video call juu bradhangu simu yake ilikuwa imezima, nika video call nikamwambia nionyeshe bradhangu, nikaongea na bradhangu na simu yake. Vile alileta uso yake hivi kwa kamera, aka screenshot haraka akakuja kuokea watu eti hata naongea, niliongea na Kate, this is the screen, hii ndio screenshot yenye niliongea na Kate na nilikuwa namwambia uonyeshe bradhangu,
Huyo mtu ni mjinga sana.
nikamwambia hadi vile bradhangu alikuwa hivi anasikia baridi like the all night kutoka saa 8. Kioi alimfungulia saa ngapi? Saa 4 ya asubuhi akiwa nje, hadi soja ndo alikaa na hadi soja akaenda home, bradhangu akabaki nje, na he is my little brother.
That's not good.
Nikamwambia, nikamuuliza ulikuwa na guts za kukosa kufungulia bradhangu kwangu? Na mi si kuongea vile hata alionanisha hizo vitu ati niliongea na video call na Kate, knowing very well I wasn't talking to him and he knew it. Hakumfungulia kwa mlango, bradhangu alilala nje, akakaa nje hadi asubuhi ikafika, mpaka majirani wakakuja wakanipata.
Ah,
Majirani ndo walikuja kuniambia like my brother amelala kwa mlango.
basi huyo si a human being. Hiyo ni evil. Hiyo ni evil.
Hiyo ni shetani. Alafu mtu anakuja kuniandikia inbox that he is going to change. Ati unaniambia na, ni nini yenye itambadilisha yenye hakubadilika hiyo time yote?
Na kuna kitu nilis, na kuna
Kate.
Na kitu nilisikia kati yake na yule pastor alisimamianga kubomoa kanisa. Yule pastor ilikuwa anasemekana ni gay, ati alikulwa na kulipwa ndiye akakasirika akaenda kubomoa kanisa Ruiru.
Ati anaenda kubomoa kanisa na yeye mwenyewe anajua vizuri matako yake si tight. Huyu Femi,
Yo, mnafunguka sana.
huyu Fei, kuna time ile time yenye ule dem alienda kwa Lady Jacqueline akasema Kioi alilala kwake, alimkula na Kioi alimtumia 2000 after amemkula. Alinipatanga, nilitokanga juu hiyo siku the previous night alikuwa amenipiga juu dem alipigiwa simu sijui nini ilinitoa bedroom, nikakuja nikampata. Vile alipigiwa simu akaanza kumwambia nyi watu wa unga mnanisumbua sana. Mimi nikatulia. Dakika kidogo dem aka text message akaandika after umenikula ndo unaniongelesha vibaya.
Eish.
Nikanyamaza juu I was so nonchalant like I couldn't question him a thing. Nikaenda bedroom nikakaa nikalala tu vizuri. Asubuhi nikaamka nikapigia huyu Femin, huyu dem, huyu mwenye ako hapa, this is our family friend. Nikiongea naye huko chini, muulize hata simu yake vile nilikata.
Ati unaongea na nani? Akanivurutanisha hivi hadi simu ya udem ajui hata ilikatika aje. Ati unaongea nini? Ati hata saizi hujanitengenezea breakfast, uko huku nje unaongea na wanawake wenye ni malaya. Na the last time I checked, de mwenye alifuatana naye kwenye nilikuwa, mwenye alileta kwa hii nyumba alikuwa best yangu, mwenye alikuwa anakuja kutufaitia akiniambia eti achana na Kioi, na at the same time anaenda kuambia Kioi achana na Kate. The same same girl ndo alikuja kukulia hapa.
Basi tunahofia maisha ya Mkamba. Mkamba maisha yake iko pali pabaya. Woi, ni uweni comment section. We.
Uko na plans gani if still uko in the same house?
Unajua nilikuwa nimeambiwa like Steve na Menace they were to support me, nijue vile nitatoka hapa na everything. Huu msichana juu nilikuwa natumia simu yake ile siku yenye nilikuwa naongea siku ya kwanza, cause alikuwa amefungisha simu na mind you, mimi ndo nilikuwa nimelipa hiyo simu that Tuesday. Nilikuwa nalipia simu polepole. Every Tuesday nalipa 6000. Hiyo siku vile nililipia Tuesday, akapigia watu juu alichukua na ID yake, akawaambia wafunge simu. Mi nikanyamaza. Ati ana text juu nilikuwa nimelogin WhatsApp kwa huyo msichana, nika add WhatsApp, nika add account. Ati ingia kwa hiyo live ya Malisafi wanasema tumeachana. Mi nikakuwa triggered like why are you saying that? Na unajua the evil that you're doing behind the back. Udem akanipea account ya Janet, ilikuwa sudo, hata coins zenye zilikuwa hapo zilienda kwa Malisafi. Akaanza kuniambia, nikaambia hapana, sidanganyi sasa anymore cause nilikuwa nimechoka. I was so much tired, I couldn't take it anymore. Unaona? Hiyo time ndo nilianza kuongea na text eti stop, stop, stop. Nikaambia I'm not stopping. Lazima kila like I'm creating awareness. That's why hiyo time si kuongea anything about you na milioni zako zenye ulikuwa unasema eti zilikuwa kwa Equity, knowing very well hauna hata account. Tell me why kwa nini ulichukua ID yako ukaweka 2000, ulizaliwa date 25 mwezi wa 12, juu ID yako ingine ilibaki police station vile ulishikwa.
Esh.
Kwa nini uko na ID ya date 25 na ulizaliwa April? Date 25 mwezi wa 12 kama Yesu, na unajua ulizaliwa April. Alichukua Akalias na mwanamke mwingine huko Huduma Center, yeye ndo alimtolea hadi passport ya kwenda huko Dubai kwenye alikuwa amepelekwa na Roso sijui nini, akisema eti Roso walimtumia pesa. You walked out of this TikTok with nothing. Na wherever you lost, never recover.
Basi ulikuwa unaishi na criminal.
Hautawahi pata. Achana na hiyo pesa iko kwa akili. Kuwa sasa na akili iko kwa ground. Equity walikuchukulia aje pesa na una hata ATM ya Equity?
Esh.
Do you have uko na hadi ATM yote? Aya, Kingdom Bank. Unasema
Na Mwiti alisema tu.
uko na Unasema uko na account ya Kingdom. Ulifungua kwa nini? Juu ulikuwa umedanganywa na mwanamke mwingine, wanataka Kingdom Bank, sijui wameibia nani, wanafaa kutuma pesa, kutuma hizo dollars kwa hiyo account ya Kingdom. Ukatoka hapa mbio, wakakudanganya watakupea 50K, ukatoroka mbio ukienda kufungua account ya Kingdom. Mbona unadanganya? Ilifungwa kwa nini? Iko locked. Unaenda kwa club unasema ati wamenifungia account, I'll sort it tomorrow. Have you ever sorted any of the bills? Partyplex kwa Kados umedaiwa pesa ngapi? 35,000. Next 45 4500. Kwingine 3500, 4500, 3500. Ukienda huko unawadanganya aje? Kwenye ulipeleka huko kina na Benja na Nyakwaru ukiwaambia ni Wines and Spirit yako na Rachel Tuoma. Ilikuwa wines ya nani? Ya Fei. Ulitoka hapo na balance ya pesa ngapi?
Kate, hebu niue haki.
8600. Na hujawahi lipa hadi wa leo. Ukaenda ukakunywa next, ukakunywa sijui ilikuwa Jameson sijui na shots za nini, hujawahi lipa hadi wa leo, uwezi kanyaga hapo.
Hey.
Ukadanganya pale Naivas Blue Sky wakakutumanishia Gilbey's 999 bob, walikuwa na offer. Ulilipa nini? You paid nothing.
You have nothing. Eti uko na ploti, o ati ploti yangu ya Mlolongo inaendelea. Ni mtu gani atakuwa na ploti almost a year na hujaienda kuona vile inaendelea? Hujaona mtu anaongea na mafundi, hujaiona mtu mwenye hata ako na account yenye anadepositiwa rent. Huyo ni mtu mwenye ako na account. Ati uko na you have nothing, bro. Get your fucking senses together, idiot. Wewe ni mjinga sana, umenitrigger sana eti kukaa hivi uanze kuongelelea mamangu. Mbona basi hakuna mtu mwenye niliapproach hivi anitumia hata shilingi moja, hata kumuuliza eti mambo ya mamangu. Unakuja kuongea mamangu nini? Nilikupatanga that time ukiwa na Roch. Roch hadi akakutumia 56,000 uende ukanunue simu ukiwa na hiyo Vivo yako yenye hata imeshapoteza fingerprint, vidole zako zimekatika katika, huwezi weka fingerprint. Screen imevunjika hata kuliko maisha yenye watu wanaishi saizi. Ulifanya nini? Unafanya nini? Tunakuja kuongelelea mamangu. Wewe ongelelea mamangu ndo niongelelea mamako uone kwenye utaenda. Ati my mama has been sick. Which mama has been sick? Which mom? Mamako mwenye najua Mary Kioi. Kwa nini ID yako, kwa nini unajiita Kioi na si Kioi? Na jina yenu iko na double O. Ulichukua ID ya uongo ndo uanze kujifanya.
Hebu soma comment, nasikia amepigia mam.
Ameplay sauti ya madhi.
Ana play sauti ya mamangu, nipe hiyo simu.
Hata wewe kanyaga Kate. Funguka hata ukanyage.
Nipe hiyo simu.
Ame hapo aki babe. Tuhame hapo.
Nilimpata, nilikuwa najikaza, anaongea na Roch. Roch anapiga simu mara 100 like the all night. Mi nimelala, yeye anaongea na Roch vizuri usiku mzima. Ukasema mama mkufi, mama mkufi mwenyewe ulienda ukakulana na yeye, akakuja kukwambia ako na mimba ingine.
What?
After 9 months utakuwa na mtoto mwingine wa ukweli, hata huyo mwenye alikuwa wa uongo. Ati mnapiga picha mkikisi.
Kate, Kate.
Nipe hiyo simu.
Ndumia namba ya madhi mwenda ndakose simu ya mundu usu.
Osa 07.
Aye, ndukaminene vai ya mundu andumie WhatsApp.
Mtu mrefu.
Acha nikutumie Fei namba.
We listen.
Nimekutumia Fei.
Keti bado kwa live.
Acha nikwambie, mimi acha niwaambie kitu moja. Like sitaki kuongea vibaya but mimi when it
I'll be back sahi.
Kate.
sitaki kuongea tu mama story ya mamangu, lakini kama wanaongea acha waongee. Cause kugrow in a toxic family, having a toxic mom is the worst thing that you can ever have. But I'm okay. Acha endelee kuongea na mama, haina shida.
Yeah, I understand how to grow up in a toxic family, how it means. So sorry about that.
Yeah. Nampigia. Acha nimpigie.
Acha waongee, it's fine. Mimi I've been lonely. My grandmother ndo ameni grow up, so mambo ya mom acha waongee.
It
Acha
Sitaki kuongea more about my family.
nirekodi.
Having the same story also, having a toxic family.
Hapana, that's so wrong.
So I understand you.
It's wrong but it's okay.
That's so wrong. Mbona mama yako hata yeye senda olewa na huyo Kioi pia.
It's okay. Wewe unajua mamangu kutoka kitambo. So that's fine. Acha waongee, hizo ni mambo zao.
Chukua mtoto wako.
Lakini angedili na wewe personally perpendicular, angedili na story za mama yako.
Ana,
Mama yako angemekatuka kando kwa hizi story juu afai kumhusisha kwa hizi story. Angedili na wewe perpendicularly other than kuleta familia yako hapa.
unaona,
Huyo mtu hayuko matured enough. Ule mtu ni criminal.
unajua kamiti wa chai,
Akili ni ndogo. Hmm?
acha nikwambie kitu moja. Fei.
Nakwambia hii part ya family achana nayo ya madhi.
Because at all she's still your mom. We know the story, wenye watakujaji wanakujaji, but sisi
FA, you know better. Tumekuwa na kwetu ni Kitui lakini
tumelea story amekuona Nairobi juzi, so
kwetu ni Kitui.
Toka nje nipigie mamako. Weka hivi simu ongea.
Kwetu ni Kitui lakini Fei, unajua kwa nini niligrowia Machakos County.
Yeah.
So about mama, acha waongee kenye wanataka kuongea.
Nimepiga ametoka, wacha arudi anipigie.
Yeah, acha waongee. Hakuna shida.
Kate, tumwithukiicie kana twekane nake.
Yeah?
Tumwithukiicie kana twekane nake.
Lakini Kate,
Twethukisie. Yeah?
Umu mukolokolo ucu mwimeu twithukiicie undu ukunena.
Okay, sawa. Mamangu analia, anasema hatishiki simu yake. Anyway, mi sitaki kuongea mambo mengi. Hebu acha nini na mimi ni nyamaze. Acha tu familia ikae kando.
lakini Kate, enough is enough.
Mimi I'm choosing myself. Huwezi niambia nitavumilia kwa nikiona nikikufa just because eti mamangu ataamka anatumiwa 5,000 alafu abaki basi akiside na Kioi. Mi niliamua siwezi. Kwa hivyo wakiongea, I've chosen myself. Juu nikikufa mamangu, mtoto wangu ndo atateseka, si mtu mwingine. Mi ndo nalipanga kila kitu ya mtoto wangu, hata 10 bob hakuna mtu mwenye ananisaidianga kulipa. Kwa hivyo nikikufa, at the end of the day, hata vile nilikuwa vile nimegrow nikikuwa na shosho yangu, so it's nothing.
Mtoi ako wapi?
Mtoto ako na mam, tunajua vile kulienda, ndio akakuja kuniambia nimpelekee nini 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 nini.
Amekata simu.
That's how.
Nimemuuliza, nauliza mbona anafanya hivyo akakata simu.
Haizi ongea, acha ongea na Kioi.
Hapana, hajakata, imeshikwa na mtu mwingine akaniambia ametoka kidogo anarudi.
Nimempigia anashika mafuta.
Ni sawa. Anyway, kukua mtu mwenye anaweza understand, it's okay. I'm going to get my, kama mimi ni mara mingi sana. Unaona Tata AC, si mara ya kwanza yeye kusema niendee mtoto wangu. It's not the first time.
Kate.
It's not.
Kate, hii mambo ya family stop tu, wacha tu deal na Kioi. Hii ya mom, relax
Tulishapatana naye.
Yeah, very true.
kwanza. Yeah.
Nasema
That is obvious in every family there is a story. So si kitu mgeni.
Yeah, it's fine.
ndio sasa ni text anaweza forward.
Yeah. That's why vile nilikuwa Mombasa,
You are not enjoying any sex or what? Let me put one clip of us having sex, the two of us.
mimi hakuna mali nimesema ati siku enjoy sex. Kuna mali tumeongelelea sex hapa.
One. I'm going to put one. So really, one of both of us. Sawa?
Watu hawaelewi. Kate, kuna watu unaona these parents of ours, hata ukajaribu like kumwambia nafanya makosa umcorrect, these mothers watasema unawatusi.
Very true.
Nimekuwa in this situation and I know now you Kate ni mtu tumelelewa pamoja, mamake ni mtu najua since I was kadogo class 1, so
Unajua, unanijua vizuri, tulikuwa pamoja. That's why niligrow Mwala na kwetu ni Kitui. No, hatusikizi huyo mtu. Yeah, mi niko sawa, it's good, it's fine.
kuja hapa kwa comment wakian don't address anything about your mother.
Hebu niblokie Perpetual. Acha ni
Nakwambia mfike kabisa lakini
Ko sawa anyway. Kenye nimesema ukweli na hakuna kitu ingine yenye itawahi badilika. Na hiyo wazimu yake ya kujifanya Ati yeye ni kama yeye ni mwanaume sana, aendelee na hiyo puzi yenye anaendeleza. Sinamjua.
No, but that's
Anyway, we good. Mi niko sawa.
Niweke na Cynthia hapa.
Hata waongee mi I've grown a thick skin.
Hello, hello.
Yeah.
Uko kwa nyumba?
Kukua kwa toxic families, it's a lot.
Good morning.
Kate, hebu niweke moderator.
How are you doing?
Mimi acha nikwambie tu kitu moja. Mimi nilichoka juu each and every time tulikuwa tuna solve issues mingi. Amenipiga, anakuja anaona vile nimeumia, sitaki kusema mambo mingi. At the end of the day akitumiwa 5,000 ni hivyo imeisha, hivyo imeisha, na hata kumbuka kama eti nilifanyiwa anything. So I choose myself.
Kate, kwani mlikuwa mna record mkikulana?
Ni sawa.
Anasema anataka kuweka video Telegram. Kwani komwa rekodi ya
Na tulikuwa tuna record and that's
Kukulana ikosangi, wezi kosa kuwa na video mkikulana na mtu wako, so
ati anaweka video
sawa.
Ya eke, yeye ndo amechelewa kuweka.
kolokolo.
Aeke kuna vile watu wata
Akiweka umreport kwa hiyo video.
Anaweka ati Telegram huyo wazimu.
Unajua
Akiweka itatosha kwa Google.
aliambiwa ajaribu piga Oscar. Aliambiwa ajaribu hivi kidogo. Hata mwaka yenye alienda jela ilikuwa kidogo.
Akiweka ukuje nikuchanue venye utamfanyia.
Tuko na koti pia tutamkamata.
Yaani aeke
Yeye isipokuwa kusaidia na hao mama wa TikTok ananga live. Hao mama wa US ndo anamfanyanga kuwe na kiburi. Huyo ana maisha, si ningemfunga.
na nilikuwa na mwalau at least aongee na wao awatumie dick at least tukule. Nilikuwa na mwalao afanye hizo vitu zote at least tukule, tukuwe na kitu ya kufanya, kitu ya kukula hivi. Hakuwa na anything.
Jaribu haki, I swear. We
Tulisikia siku yenye tulikuwa huko kwa nani, kwa Jennifer, hadi nikikwambia ati nikianza kupigwa mnisaidie. Si nilikwambia hivyo vile tulifika.
ati aje ati
Si ulisikia nikikwambia akianza kunipiga mnisaidie.
Mwiti amesema ametumiwa video. Prince Mwiti amesema ametumiwa hiyo video.
Ni tu tupostie.
ati aanike.
Tupostie. Hiyo ndio kitu yenye ako nayo yenye anaweza hold against mimi. He has nothing. A post.
Tata, never mind. Everything you did, you did out of love. Sasa kama iliisha, yeye anaona he is that kid of that level, wachana na yeye. Kwani wangapi tumeona hapa nje na we are still going?
Hata yeye tulimwona na tuko sawa. I won't be the first person and I won't be the last.
Uzuri we ni mseksi hata ukianikwa.
Very true.
Mimi hata nilimwambia go ahead.
Yeah. And even and never regret something.
At least sasa after today hatakuwa na kitu ya kunitishia nayo. 'Cause imagine hadi wa leo, like it's 2 months down the line, na hadi wa leo ananitext ananitishia about the same thing. Siafanye iishe. Hakuna kitu.
Regret what you did out of love.
I cannot regret. It was a phase of life na ilipita. Ilikuwa a book, a page in the book of love, and I've read it and I'm going to the next page.
That's very true, Kate. And it's gonna make your sexiness trend even more. So don't worry.
Yeah, nilimwambia ni post.
Eti anasema ulikuwa unataka Steve Nice, ati ulikuwa unamstripia. Eh, Vau.
Mimi sijawahi strip. I've never.
Aki Kioi.
Anajaribu tu kufeed ego yake, nothing much. That hata vile nilikaa hivi nikajistudy, nikaanza kukua hivi polepole, nikatoroka, nikaenda therapy. The least that he can do is trying to feed his stupid ego, nothing else. Na akifeed itakuwa sawa, hakuna kingine ata hold against mimi. That's why mi nakwanga free nikimwambia go ahead, do it. Unataka kupost, post. Unataka kufanya, do it. Like it's nothing.
Anasema meme the call to the station tu yuko karibu.
Nani?
Maina.
Oh, tunaenda huko saizi.
Kate, hata usiende kwa live yake, wacha aongee. Usiende kumsikiza hata.
Siendi kwa live yake. Ni ule askari ndo ameniambia anasema tuende station.
Oh,
Hi Faye.
wa kwanza kupostiwa. Tunaingoja, tushamzoea.
Nilimwambia post ni nyongo.
Sasa Kate, mambo?
Poa sana.
Kate, usiende kwa live yake, aposti kile ambacho anataka kuposti, aweke kile anataka kuweka, we care less.
Siwezi.
Alafu kitu kingine, Kate mara ngapi anaambua mzumu na hataki kusikia stori zake. Nyinyi ambao mko hapa juu, acheni kuangalia huko na mkimwambia hana haja ya kuangalia huko. Mnamwambia za nini? Si ana simu anaweza kuzoom. Hata nyinyi pia. Kate, kinyaga hiyo ng'ombe. Hata nyinyi pia mpunguze. Mtu amesema hataki kumzoom, it means hataki kusikia stori zake. Mnaokota huko mkimletea huko, anasema si aseme mpaka piga somersault. Mbwa huyo.
Kathy, mambo.
Poa.
Kanze ni Kate lukama Kate vamwe.
Anyway, wacha tu. Hey. We learn through mistake. Juu wakati ulianza kudate na Kioi ulikuwa unajiona yo umefika, but we learn through mistakes. Hata sisi madem tumeangukia hizo mitego, just why tuna hustle pesa zetu tuko hapa, but we Kioi alikuwa red flag most of the time. Hata alikuwa anipigia simu mkuwa mmelala naye hapo kama ametoka kutei. So hata juzi alikuwa ananiambia ni jana ama ni yesterday nimtumie do sijui your mom. So nimesikia hiyo story nikasikia ni kama your mom ako side moja juu alikuwa anaitisha 20K. I was like, we, mi sikopeangi mwanaume. So mama, hii isikutishe na isikubabaishe, but ile tunaweza tu kuambia be very careful. Hata kama mnabishana hivi, kitu ya kwanza huyu mtu ako na wivu na wewe, so ukuwe tu very careful na yeye, juu hata kukumaliza anaweza kumaliza. Hiyo tu ndio naweza tu kuambia, be very careful. Kalaini zake ukanyaga kwake wacha. Huu ni wewe iwa mundu ni wowao iwa mundu usiwe na wiu ena kiwiu naku. Be very careful mama. Yeah.
Sasa nimekuja kukuambia kitu.
Yes. Poa.
Don't be distracted when Peter Kioi ana target mama yako na watoto wako na watu wa familia yenu. Unasikia? What I need you to concentrate on is Peter Kioi and his abusive behavior. So this is what you need to do. Don't be distracted. You need to demonstrate what this man has been doing to you. So if you have any evidence, anything about Peter Kioi being abusive, being all those things that you have said, you need to put them out now. Nimekuambia, you need to put it out now because this man is very manipulative and he's a narcissistic individual. He knows that you love your mother and you love your child. He's hitting those spots because he knows that is what is going to demoralize you. So you need to keep it on him. Unasikia? Kwanza hapo kwa mkundu, maintain. Maintain mkundu. Wacha nikwambie. Listen, that is how you deal with a narcissistic man. Na usimwogope. Do not be fearless. Unasikia? Be fearless. Don't be afraid of Peter Kioi.
Wewe kama kuna text messages zozote weka. Kama uliwahi mtumia pesa yoyote tuwekee hapa. Communication yoyote tuwekee hapa. Unasikia? We want to see Peter Kioi in his true colors with evidence and do not be shaken. Na usiogope. Ukienda kumreport utaifanya live. It is for your protection. Umesikia? This man is dangerous and he's capable of harming you. Hizi vitu anakuja kuleta hapa analeta because he wants a distraction. And this is not about tea because yeye mwenyewe anapost vitu zako. Don't protect him. Do not protect a perpetrator. Unleash everything that you have. Don't leave anything. Don't, yani, overturn all the stones. Umesikia? And do it fearlessly. Sisi tuko hapa. We are backing you up. Mi niko huko nje, niko kwa street. Unasikia? And mtu asikudanganye ati you don't have support. You have support. We'll give it to you 150%. Sawa? Sasa si story na mdomo, leta screenshots. Hivyo ndo vile tunatembea sasa. Kila kitu, tell us all his stories. We want to know Peter Kioi from you. Kila kitu, mpaka watoto wenye ameacha, wamama wenye alindi watoto, kila kitu, all his stories tuwekee hapa.
Hi Diana.
Hmm?
Hi Diana.
Yes. Sema.
Sasa
Sema.
nakwambia tunaongea na ule msemo tulikuja na ule meja. Ni mdege ametuambia tuna tupatane na yeye huko.
Ati?
Tumeongea na OCS akatuambia tuna tupatane naye station.
Hakuna shida, endeni station live. Kwani ni kesho?
Na tunaenda live.
Very true.
Yes, msiogope. Huyu mtu mnafaa kumwanika parwanja. This is what you do with an abusive man. Do not be afraid.
Ama post location nikuja niwapeleke.
Kuja kwa KDM.
Unasikia? Yeah.
Don't lesha.
Haya. Sawa. Haya,
Yeah, they should not go alone. Wapelekwe, it will be better.
Unajua tunaogopa.
Yeah. Wacha nishuke.
Angalia DM.
Ya nani? Yako.
Lesha. Unaona huu madam mwenye ali text akaniambia, "Hello Kate, I'm Peter's first baby mama and I know so much about this guy that you people don't know. Only that I choose peace and off social media. My girl is now 6 years and Peter has never supported her. Take full responsibility on my own. Wish you could see the girl." Stories za Peter, watu wa Safaricom, mara Equity, Equity Bank, mara Tala are all lies. I hear where this guy has been to jail more than twice cause of the theft. Hapo ndo alipigwa akapoteza meno. Do you know how he used to earn that cash? Anashinda kusema eti Equity wamebakwa, wameblock. I know the story na pesa ilikuwa 1.2 million, not anything eti alikuwa na job ama ni nini. Yeah.
Nitwanena lakini wauma ngunie.
Sawa. So that was it. Hakuna pesa yake ilikuwa Equity ilikuwa imefungwa ama nini. Alianzanga kudanganya na hiyo pesa kitambo sana. Not today, not yesterday. Hata alikuwa he's so manipulative. Unajua mtu anaweza amka akuchoree uongo hivi iende straight badala ya kuenda zigzag. Ati Kate utaachwa mataa, sikiza watu.
Nataka kublock huyo.
Mimi sina shida ya kuwa ati naachwa mataa ama nafanya nini. I'm speaking my mind with zero intentions. I'm just creating awareness. Mi kwanza vile niliona ati ex wake hadi anawatusi anawaambia eti walikuwa wananuka vibaya. Someone that you've been with, mtu mwenye ume spend together, mtu mwenye ulienda kwake, like how can you say that about a woman? How can you say that? Alafu imagine Queen, someone else telling me that ati Kioi is going to change. Kioi this, Kioi this. What will make him change? He has never changed from the first girlfriend that he had till to date, till he met me. What makes you think he's gonna change? I tried changing him. Hadi hakukuwa ati hivyo vile ako anashinda ako loud kila mahali anapiga kelele. Hakukuwa hivyo. And you all can attest to that.
Simu ingi.
Muinbox mwatumia namba.
Kate Kango, they're using a different number.
Okay.
Mwambie na text.
Sa unatextiwa na Koki.
Miss.
Sitaki ijulikane.
Kate, habari yako?
Alikutumia pesa Mombasa. Poa sana Mili.
Kate, ningwe nenda okuta vyondo. I will tell you something. Saa hii wale wanawake wako na akili, they understand what kind of a man this man is. Na saa hii vile umeambiwa na Diana Ross atakwambia vitu, I'm checking your emotions. Ukiambiwa hapa kwa comment section zile vitu anasema, sometimes you are feeling like unakuja down. Don't go down. Wanaume kama hawa they need to be put out there ndio ieleweke, because right now zile vitu anasema anajaribu kukuleta chini na kuweke uoga. Usiwekwe uoga, talk it. You have people who gonna stand by your side kama mbaya mbaya. Na it's gone are the days when women walikuwa wanaanikwa ati na nini. Saa hii wanawake wameanikwa and nothing has happened, bado wanaendelea na life. So wacha aanike na hizo vitu zote anasema anajaribu kupata attention, aanze kuhurumiwa. Huyu mtu amefanyia watu mambo mob sana. So Kate, speak it out, don't fear it, we gonna be there to help you. Wenye sasa wanamsikiza na watamsaidia, let's see watampeleka wapi, because yeye amefanyia wanawake vitu mingi sana.
Sana. Na Kikamba hata nikupate hapo ekangwithilebu, yani ni mama mzee yani ni age hata ya mamangu, anamwambia eti acha nikupate hapo. Asubuhi akiniambia, nikamwambia alituma 2000 nikamlipa.
Elezea kuhusu do. Ukitumiwa kula, hata ukitumiwa 20K, mwenye anasema ati hapa chini anasema ati wametuma message ya 5K. Utumiwa hata 10K kula. Kwani iko na issue gani? Nobody unafaa hata kuexplainia pesa unapata. That's none of their business.
Aliniletea ati ugali na nyama jana usiku. Nimekula nini? Acha niwekee kenye nilikula usiku, kenye nilikula jana, acha niwaekee hapa vizuri, mniambie. Juzi nilikula matoke jana. Jana nilikula githeri. Acha niwaonyeshe hapa. Aliniletea ugali zenye alikuwa ametoa wapi? Ati hiyo ni ye chao nilati kwa Helen.
Mlikuwa mnaongea bado?
Niliongea naye lini mimi jana? Huyu ni mtu mjinga sana, a very crazy.
We listen.
Judge.
Guys, I think Kate anatusikia.
Kate ai.
Kate,
Siwezi kumrudia na hiyo message yenye nili reply comment section nikasema siwezi rudi, hiyo ndio kitu yenye ilimtrigger.
Yes.
Okay guys, niongee tu kidogo, mi nishuke niende zangu. Kuna kitu kimoja nataka kuambia Kate. Kate, ulikuwa una deal na narcissist kabisa na umedeal na mtu ana troll watu TikTok mzima, amekosea wamama heshima kabisa na usitishiwe na Peter Kioi. Peter Kioi amedhalilisha wanawake. Wewe siye wa kwanza wala wa pili. Hata wanaume wenye wanatumiwa nudes zako watumiwe wasitumiwe, haituruhusu. Ile sauti tunataka kusikia ni kwamba Kate uko free na wasichana wote wanawake hapa.
Na sitakuwa wa mwisho.
Hakuna mwanamke atatumika na hawa wanaume vijana wenye hawataki kuchoka, wanangojea kutega kwa wanawake.
Kwa nini alikuwa anakaa hapa na akai?
Wanawake wa majuu na nyinyi ambao mumekalia viti, muendelee kulisha vinyangarika hapa, wezi, watu ambao wanadhalilisha mpaka wazazi na familia.
Hizi vitu zikome kabisa hapa TikTok.
Ongea ikutoke, ongea ikutoke.
No, Peter Kioi amekuwa mwizi, akiletwa hapa anaita cartels wenzake wanakuja hapa wanamkava. And the same thing sasa inaenda mpaka kwa Mwiti ati atumiwe hiyo video ndio anze kusema ako na video ndio nani anyamaze, Kate unyamaze.
Hallelujah.
Hakuna kunyamaza, wacha kaende kaende ifike mahali inafika.
Yes.
Wewe si mwanamke wa kwanza wala wa pili wala wa tatu kudhalilishwa kwa mitandao.
Yes.
Kuna wenye walikuwa nazo wakadhalilishwa and they are still there and we are happy to you.
Thank you. Oh yes.
You are Kamba doll like us. Be strong, we are backing you strong.
Yes.
Iwe kizaliwe chenye kinazaliwa tunyonyeshe. Hakuna kutishiwa maisha tena.
Thank you.
Hakuna kuambiwa mara unaenda kwa kaburi, mara unakatiziwa maisha.
Thank you.
Alikuja akakula pesa za watu hapa akisema amekufiwa. Mara saa hii amekuja anasema vitu zingine hapa. Saa hii ni wakati wetu kama wanawake, hakuna chandayana wala nani TikTok mzima. Hawa mavijana wapige virango zao waende, na hata hizo polisi wanapelekangwa wakiachiliwa.
Wacha nikunywe maji. Ai, ai, ai. Nipeni maji oya.
Tunataka kujua ni nini inakuanga kwa hizi polisi. Hawa watu wakishikwa na kesi wanaachiliwa. Yaani huyu ni narcissist kabisa, anakula mpaka pesa ya polisi guys. Polisi anachukua loan, anaenda anachukua ile hiyo loan, eh? Alafu anapumua. Then msichana mdogo kama huyu atishiwe maisha yake, asidate mwanaume yoyote.
Iswa.
Date as much as you want. Mwenye anakuja on your way na unamtaka, enda na yeye, uoleke, ukae maisha mazuri, usiwekwe baridi tena. And congratulations hata kwa kumtoa kwa nyumba yako yenye alikuwa anasumbuka hapo na hizo JD za upuzi.
Yes, congratulations. Mkamba uko wapi?
Mtu aende akachome maini kwao.
Where's Mkamba?
Hapa hakuna kutishiwa wasichana wetu. And we congratulate you, umesimama strong na tuko hapo. Waende waanike Telegram, waandike wapi? Si wewe wa kwanza, zimeandikwa za watu wakubwa, si wewe Kate wa kwanza.
Yes.
Hizi vitu tumebeba tunazionanga kila siku. Kila siku mama zetu waliziona ama before zipate nywele hata moja. Sasa usitishiwe, hata mama yako akitaka kuanika, hizo ndio trolo zao za watoto na wazazi hapa TikTok. Hizo ndizo vitu zinaendelea na lazima zitasimama in the mighty name of Jesus, na tumezikemea na tumekataa.
Amen.
Wanawake wamedhalilishwa, sasa wataanza kusema watangeuzia Diana juu Diana amekuja hapa kwa hii platform.
Tunakemea shetani.
Mama, be strong and be you. Usiangushwe na mtu yeyote hapa. Peter Kioi aende akakoni, aende akafanye kazi zake huko venye anafanyanga na kudanganya watu. Mumezoea kutudanganya, mko na pesa na hamuna hata any. You have nothing. You have nothing. Mnategemea wanawake wang'amba wawalishe mashosho. Mashosho wenye hata wanapigwa na baridi, wameshindwa kujisaidia wenyewe, hata kwenda saluni ni shida. Wamekuja kuchukuliwa na vijana wandogo hapa watroliwe. Hata hii ndio operation okoeni mashosho wa majuu. Ati mtu amekuoa na hawezi akalala, ako 24/7 kwa simu akiongea na wanawake mago manjusa hapa. Wakome tena wakomee na Kate usiletwe chini, aende atoe hizo vitu zote.
Unaamka usiku katikati unampata hayuko.
Mwambie atoe zote amalize, atoe zote akukome.
Mungu sikia kilio chetu.
Uendelee na maisha yako, uendelee na maisha yako kabisa.
Unaamka usiku unapata mwanaume anaongea, alafu hao wanawake wanakuanga, they are very dangerous.
In the community.
Unaamka usiku unampata una
Ah, wale ni watu hawana chochote, wamekosa maisha, walifukuzwa na wazungu, wanagongwa na baridi, wako na ile inaitwa dementia.
Kadamas. They call
hata
Ni makandama
Kadama.
nikwambie Sami,
huko, wako na ugonjwa wa akili.
Yes, ni Kadamas. Yes.
unaamka usiku unapata mwanaume wako anaongea na mwanamke na ako na guts za kukwambia nilikuwa hata naongea, hata nisiseme b ati nini, msalimie msalimie.
Kadamas hawana maisha nowadays.
Wanajua vizuri huyu mwanaume ako na huyu, lakini hata hawajali na ukatae kusalimia sasa.
Hata wacha hivyo, unajua nini? Unajua nini? We are ready for it kwa sababu tunajua hiyo ndio kazi imekuwa ya Peter Kioi, anaogopesha wanawake hapa ndio asiwatroll.
Hata nyanya yangu siwezi DRC.
Kutroliwa, watu wametroliwa, wamekomaa.
Yes. Ukweli isemwe.
Mambo ya kudhalilisha wanawake TikTok iishe. Vijana tokeni kwa viti muende mkatafute kazi.
Yes.
TikTok coin za bure zimeisha.
Yes.
Kila mtu aende akatafute maisha yake. Before TikTok mlikuanga wapi? Ati hapa lazima utume pesa, ati ndio usitroliwe, mtu akuite chini ya maji. Koma. Congratulations mama.
Na ikomeshwe kabisa.
Congratulations kabisa, endelea hivyo. Sisi ndio Wakamba tumetingiza ndovu. Wakamba oye, tumetingiza ndovu TikTok, tumetingiza ndovu TikTok.
Oye Wakamba oye.